Kituo cha radio cha TimesFm kimepata pigo kufuatia msiba mzito wa DJ Slash. Huyu ni DJ ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kipindi cha The Playlist, kipindi ambacho kilikuwa kinaongozwa na Lil Ommy, Ami Girl pamoja na watu wengine. Na kama unafahamu tena, Lil Ommy baada tu ya kuhama kwenda Wasafi, The Playlist ikawa nayo imekufa hapo na vikazaliwa vipindi vingine. So kama ulikuwa unafuatilia sana kipindi hiki cha Lil Ommy, basi utakuwa ulikuwa ukiona kila mwisho wa kipindi na mwanzoni Lil Ommy alikuwa anampa shout out DJ Slash kwa sababu yeye ndo alikuwa official DJ wa kipindi hiki cha The Playlist. Sasa amefariki na taarifa hizi zimeanza kupatikana tangu jana, though bado hazijafahamika sababu hasa za kifo chake. Lakini so far unafahamu alikuwa ni Muislamu naona, kwa sababu mazishi yamefanyika leo kule Kinondoni. Kwa hiyo unaweza kaelewa, nimeona hata Lil Ommy naye ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu amekuwa akiandika vitu social media kuonesha kwa kiasi gani pengine ameguswa na msiba huu mzito. So utaelewa kwa umuhimu wa Slash pale Times, lakini mchango wake kwenye industry vile vile. Huu ni mtu mkubwa sana na naweza kusema kwamba kwenye upande huu wa entertainment tumepata pigo kubwa.
Yeah, kweli ni pigo kubwa hasa ukizingatia alikuwa bado kijana, naamini familia yake inamtegemea, lakini pia bado TimesFm pia ilikuwa inamtegemea na alikuwa ana ndoto nyingi katika kazi yake. So imekuwa ni mapema sana, lakini mwisho wa siku tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Yes, hili limetokea, ni kazi yake yeye, amepanga. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwapa pole familia ya TimesFM, lakini pia na ndugu wa DJ Slash. Sio msiba mdogo, ni msiba mzito, ni msiba mkubwa sana yani. Yeah.
Lakini sisi tunaongea hivi ukifahamu mahusiano ambayo tulikopo tunayo na tulikuwa nayo muda mrefu, Lil Ommy na timu yake, lakini DJ Slash naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wa karibu sana. So kama SNS tunatoa pole kwa familia ya TimesFM, lakini vile vile familia ya marehemu DJ Slash kwa msiba huu mzito kabisa, na tunasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu DJ Slash mahala pema peponi. Amen.